E bana, mambo vipi? Kija Dimao na hii ni Sambe Online TV, kipindi hewani ni Dashboard. Bana, wiki hii tukaamua kumtafuta Man Vega, mmoja wa wasanii ambao walifanya poa sana kipindi cha nyuma na wakajizoelea umaarufu mkubwa sana kutokana na aina ya mziki waliokuwa wakifanya katika mamlaka ya mji wa Mdongo, Makongolosi, Chunya na Mbeya kwa ujumla. Lakini mambo fulani yakapita katikati na kumfanya yeye kuwa kimya. Lakini sisi wana Dashboard tukaamua tumtafute Man Vega kuhusiana na hili kwamba je, ameamua kuacha mziki na nini sasa ambacho kimemfanya yeye kuamua kukaa kimya? Ukimya wake unatokana na nini? Lakini Man Vega akafunguka na kubainisha wazi kitu ambacho kimemfanya yeye kuamua kukaa kimya.
Wakaaji wangu wa muda mrefu kwenye game ni kutokana na majukumu tu ya maisha, nilikuwa na safiri safiri, yani sikutuliza kichwa kwa sababu mziki unabadilika. Mziki huwezi kufanya tu popa, mziki saizi unabadilika, kuna mifumo mipya, na sasa nimejipanga nitarudi, ila nilikuwa na safiri safiri kwa mziki, nilikuwa nimesimama kidogo, nadhani saizi nimetulia, nitarudi kwenye game kwa kasi tu. Kwa mashabiki wangu nawaomba mashabiki wangu, yaani nawaomba pia msamaha kwa kukaa muda mrefu, ila kwenye game nitarudi na kazi mpya watazisikia. Kwa sababu saizi nina harakati ya kwenda kushuti nyimbo yangu mpya inaitwa Wazungu, kuna Fianala, kuna kazi mpya zingine nitakiwa ni rekodi, ila kurudi kwenye game nadhani pia ni kwa kuna kazi ambazo zinaandikwa kwa muda mrefu, maana muziki wa sasa umebadilika, umechange.
Moja ya maswali ambayo waga ni magumu sana kwa wasanii ukimuuliza kuhusiana na issue ya mahusiano, huwa sio wepesi kuzungumza, lakini sio kesi, tukaamua tumuulize Man Vega kwamba kipindi cha nyuma baada ya yeye kupotea kwenye game ya muziki, issue ya mahusiano ilizungumzika sana kwamba Man Vega amesema float kwenye muziki ni kutokana na mahusiano ambayo yeye alianzisha, hivyo akaleta mkanganyiko kidogo na kumfanya yeye kufloat kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwa hilo kwa mahusiano labda kimziki, sema wakati mara kwanza mambo ya ndoa ndoa mahusiano haya, sawa, nilikuwa na stress kidogo, hiyo ni kweli, lakini kurudi kwenye game au kupotea kwamba labda mahusiano ndio yalimpoteza kwenye game, hilo hapana. Mziki mimi mziki naufanya na naota pia mziki. Kwa kurudi kwenye game kwamba ni mahusiano yalinipoteza, hiyo
Hamna.
Hamna nini.
Lakini watu walisema wakazungumzia bwana Man Vega amepotea kwa sababu ya kwenye mziki, mahusiano amemchanganya, akajichanganya kwenye mapombe, mapombe akamchanganya kwenye mapenzi, mapenzi akamchanganya kwenye mapombe. Sasa hii sisi tusemeje? Tuambie tu.
Yaani kwa mtazamo wa watu na kwamba jinsi nilivyokuwa naishi nafanya game na nilivyokuwa na mtu wangu kwenye mapenzi mahusiano, wengi walitabiri hivyo, lakini sio hivyo. Sio kwamba mahusiano ndio yalinipoteza kwenye game, hapana.
Inaweza kuwa ni kweli, maana unaona kama tuna sweat hivi, mahusiano unajua yanasababisha na yenyewe kujisweat kama na kitambaa jifutifuti, unajua mahusiano yenyewe yanasumbua sana.
Eh bwana, tukuishia hapo Dashboard, tukamuuliza mwanetu Man Vega vipi kuhusiana na issue ya collab. Mwenzetu alikijivutavuta na kusema kwamba yeye wasanii ambao anawatarajia kufanya nao collab ni pamoja na Belle 9 na B2K. Lakini je, ni kweli B2K kweli unaamini B2K na Belle 9 ndio wasanii ambao watamweka kwenye form Man Vega ambao yeye alipotea kwa muda? Je, inawezekana kweli hao wasanii wakamrudisha kwenye form ya muziki?
Msanii ambaye nilikuwa nataka nifanya naye collab, B2K, nataka naye nifanya naye collab, ila japo hiyo ngoma bado naiandaa, bado haijatoka, haijarekodiwa bado.
Umemzungumzia B2K. Connection yako ya B2K ilikuwaje yani hasa labda mpaka kufanya naye collab? Au umeshafanya naye au bado?
Bado.
Ah, hujafanya naye.
Ila kukutana na B2K, kuongea naye mpaka tufanye muziki.
Ni mwanao.
Ni mwanangu, tumefanya naye show, tulikutana wakati tunafanya show. Kwa tukapeana mawaidha 1 2 3, akakubali kufanya naye collab.
Okay, sawa. Tunaamini kinachopoteza sana wasanii wengi wa zamani huwa asilimia kubwa tunaangalia wanakuwa na stress za mawazo kwa wasanii ambao underground wanakuja kwa kasi sana. Labda wewe ukiangalia kwa wasanii ambao underground wanakuja kwa kasi, kwa mtazamo wako wewe ni msanii yupi ambaye unamwangalia kwa kasi kubwa sana? Una sasa huyu ana kitu unaweza kufanya naye kitu.
Yani kuna wewe hapo mwongelea mapiano, Chino. Alafu kuna msanii mwingine namkubali sana ambaye naweza nikafanya naye collab. Ni msanii lakini yani ni kama naye kama anapotea kwenye game Beri 9, lakini kuna mfumo, kuna kazi ambayo natakiwa nifanye naye kazi.
Hatukuishia hapo, tulimuuliza Man Vega kuhusiana na issue ya management, kwa sababu management ndio ina nguvu kubwa sana kumpush msanii kusonga mbele na pia kumshusha endapo kama management itayumba. Lakini kwa upande wake yeye Man Vega amefunguka na kusema kwamba management ni moja ya tatizo kubwa ambalo linamfanya yeye kushindwa kurudi kwenye game kwa muda, kwa sababu hakuna watu ambao wanasimamia mziki wake na hata kutoa support kwa kila anachokifanya. Tumeshuhudia wasanii wengi sana ambao hawana management, imekuwa ni tatizo kubwa ambalo linawafanya wao kushuka kwenye mziki. Hivyo hivyo kwa mwanetu Man Vega ni moja ya sababu kubwa sana inayomfanya yeye kushindwa kurejea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Hivyo Man Vega ameomba na kusema kwamba endapo management yoyote ile itaamua kumshika mkono na kumpush mwanetu, yuko tayari kufanya mziki na atarudi kwa kishindo, kwa sababu ana ngoma nyingi ambazo yeye amekwisha kuziandaa, lakini tatizo kubwa linalomfanya yeye kusita na kushindwa kurudi kwa haraka zaidi ni pamoja na management.
Naomba kwa ninavyorudi kwenye game, naomba nipate management nzuri, nipate mtu wa kunisimamia ili mziki wetu usonge mbele.
Au sio? Eh bwana, Sambe Media kwenye dashboard ilikuwa na Man Vega. Eh bwana, ni msanii ambaye amefanya poa sana long time, lakini mpaka sasa amesemaje? Yeye hajapotea. Yeye hajapotea, bado kwenye game yupo, ila tu ni management ambayo ilikuwa haijakaa sawa. Bwana Sambe Media tumepata nafasi ya kuongea na Man Vega. Eh bwana, sisi tukushukuru sana kwa kutueleza, kwa sababu situation nzima ilikuwa ni kama changamoto sana mtaani. Gumzo ilikuwa bwana, why, kwa nini Man Vega kapotea potea, imekuwaje? Lakini umefunguka kwenye Sambe Media, kwenye dashboard yetu leo tumepata ukweli. Eh bwana, usiache kusubscribe Sambe Media kwenye dashboard yetu, au sio? Asante na chao.
Silete vibweka kajeli natoa msitupe vipomu kalambo hove maneno figisu kama fyaro mikataba na sane kwa fomu na channel penzi kisizo ngata na chapa kiprizo chana na nata kisaigon green fana kuchoma kidragon mashuti makali kubeti kamali mapenzi kamali kupona nizali kazana zali ya zuchu uskali makucha upere mashuti ya pere udaga tembere kikuku mchere utamu na kupata funa yoranda ni fulu kukuna nakata na chinja na chuna nalima na panda na vuna yoranda na kupa pana uchupa we teki mafisi mifupa wewe nyonga toke falipupa kinaga nago sipereke pupa kina kinaga kinaga ubaga na vunja machaga utamu ni guru mapiza mabaga kuzaba na zaba jikunje kisaba eti baba la baba ichini baba kabainaba fundi mahaba levu ni baba Mungu ndo baba.